Nimeushuhudia ulikuwa mchezo mgumu na Azam wameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo kupata point moja katika mchezo tena ambao tumekuwa nyuma mara mbili, kwangu mimi naona ni kitu kizuri sana na nawapongeza wachezaji wangu.
Rais, kiu ya mashabiki ni kimataifa, wanatamani kupata ushindi katika mechi za kimataifa ambapo msimu uliopita waliweza kufungwa nyumbani na ugenini. Unaweza kuambia nini kwenye hili?
Nataka niseme focus yetu na sisi pia ni kwenye mashindano ya kimataifa ambayo tutaanza kutupa karata yetu tarehe 10 na mchezo huo kwetu ni muhimu sana. Kama nilivyosema, leo tunafunga mjadala wa mechi zetu za ndani. Maandalizi sasa ni kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Na walika wanayanga na Watanzania kwa ujumla waje waishuhudie timu yao siku ya Jumamosi. Naamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya wapinzani wetu kutoka South Sudan. Ni timu nzuri, ni mabingwa wa South Sudan, itakuwa ni mechi nzuri na naomba waje kwa ajili ya kuiunga mkono timu yao.
Unaweza ukazungumzia kwenye sehemu ya tatizo la Yanga kuruhusu magoli?
Inatosha.
Tazama mchezo wa leo dhidi ya Yanga, unadhani wamekuwa bora wapi mpaka kuweza kuruhusu nyie kurudishiwa zile goli ambazo mlikuwa mnaongoza?
Kwanza tumecheza na timu ngumu sana, ambayo timu ambayo ilikuwa mabingwa msimu uliopita. Kwa hiyo tuliingia na triki yetu ya tuliokuwa nao tukitrain mazoezi, hata kama hatujafanikiwa kupata matokeo, lakini naamini kwa waliocheza na timu kwa ujumla tumepushi, ambapo katika 100% zetu ambazo tutakiwa tupushi, kila mtu katoa zile zile, ndio maana tumepata matokeo kama haya.
Goli mbili kurejeshwa, mmeenda mara ya kwanza mmekurudishiwa, mkaenda mara ya pili tena mkarudishiwa tena. Unadhani tatizo lilikuwa wapi sana kwenu nyie kuweza kuruhusu hayo kuweza kutokea mpaka mkampa nafasi Faisal Salum kuweza kusawazisha?
Kuja kuwa na matatizo, lakini kwenye mpira lazima kutokee makosa ndio muweze kufunga. Kama wapinzani hawezi kufanya makosa, hamwezi kupata goli. Kwa hiyo tumepata goli, tumefanikiwa kupata goli, pia tumefanikiwa kucheza kupata pointi moja, si haba, lakini tunamshukuru Mungu. Tulipokosea tutarekebisha na imani tutarudi vizuri zaidi.
Muunganiko wa kikosi kwa ujumla unaonaje, ukizingatia mna wachezaji wengine wapya kwa sasa?
Muunganiko mzuri kwa sababu tulikuwa wote pamoja pre-season, tumecheza friendly mechi, tumecheza mechi za ligi, kwa hiyo muunganiko mzuri.
Shukrani sana.
Asante.
Steps, umepata nafasi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutuza tuzo ya mambo 10 ya West. Hebu tuambie neno moja.
Bana, mimi nataka tuzungumzie hapo hapo kama alichokuwa anazungumzia dada. Umepata tuzo yako ya kwanza kama mchezaji bora wa mwezi. Mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi. Kwa upande wako hii imekumotivate vipi na tuna plan hivi na kufanya vipi kwenye mechi za kimataifa?
Mi kama kijana naendelea kukua, kwa hiyo vitu kama hivi vinanipa morali ya kuendelea kufanya vizuri, kuhakikisha nafikia malengo yangu. Mashindano ya kimataifa ni mashindano makubwa, nimefocus kufanya vizuri nitapopata nafasi. Hivyo. Asante.
Travailler et pouvoir gagner les matchs à suivre.
What was the difficult situation on the ground that made you to allow Young to be able to come back with two goals?
Bah, I don't know, I don't know. Je suis désolé, mais je suis pas bon en anglais. Du coup, il faut que je parle français. Bah, c'était un match difficile, comme je viens de te le dire. On a mené deux fois, mais ils ont revenu au score. Mais comme je dis, on va continuer à travailler pour pouvoir gagner les matchs qui vont venir.
Quel est ton plan pour la prochaine match in Confederation Cup?
Thank you. Bah, on va prendre les matchs match par match. On a un match devant nous qui nous attend. Je pense qu'on va jouer avec Prison, je ne sais pas. Mais comme avant les matchs de Ligue des Champions, on a un match championnat à jouer. Donc on va jouer match par match. On va prendre les matchs match par match.
Comme vous.
Thank you.